Ungekuwa unaishi. Kisha kumaliza. Kwa hiyo usianze kujihukumu, mbona nimeomba, mbona tunakata hizo vifungo lakini havikatiki, viko pale pale. Acha ujinga wewe. Haviko pale pale, inaendelea kukuachia, wangesha kumaliza. Sema tatizo lingine ambalo unakupata wewe, ukiomba leo kesho unapiga miezi kadhaa huwezi kuomba, huwezi kufanyaje? That is a big problem to you. Unaomba maombi ya kukatisha katisha. Ukitaka kuwa huru kwenye ulimwengu wa roho, omba maombi yasiyokoma. Angalia kitabu cha Wathesalonike mlango wa kwanza, mlango wa 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza mstari wa mlango wa 5 mstari wa 17. Angalia inasemaje? Anasema ombeni bila kukoma. Soma.
Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila, akapiga koma.
Kukoma.
Ombeni bila kukoma. Haina maelezo mengi. Ombeni bila kukoma. Kwa nini anasema ombeni bila kukoma? Bila shaka mara nyingi vinainuka vitu ambavyo vinakukwamisha usiendelee kuomba. Hivi kama umeombea tatizo alafu tatizo haliondoki, liko pale pale, uwe na uhakika lazima utakata tamaa. Na hiyo ndio lengo la shetani. Anakuletea kitu ambacho kitahakikisha inakukatisha tamaa. Ukiomba hakiendi. Ukiomba kiko pale pale. Ukiomba kiko pale pale. Hapana. Uliwahi kuona mahindi akiwa anasagwa? Unaponga unaenda kama mashine. Kusaga mahindi. Mahindi akiwa anasagwa unga au nini? Ikoje? Eh? Si tu kidogo kidogo zinarudia pale ambapo zimeanzia. Haziendagi hivyo. Au unaona kama vile hazisagi yani. Alafu ukija kushtuka ghafla zimeshatoka yote. Hawajanielewa. Hujaona hata unga inaweza ikasaga ukajikuta iko kwenye ile taifa. Lakini itaenda tu hata kama itaki. Tunaenda sawa eh? Eh. Inasaga mahindi unaona inatikisika kama vile haziendi yani. Lakini kumbe ndio zimeshasagwa hivyo. Kuna vitu kwenye maisha yenu ambao unaomba zinazunguka lakini kumbe zimeshindwa, imeisha hivyo eti. Ndio imeishia hivyo. Lile tatizo ndio limeisha hivyo eti tayari, yani ndio imeisha yani. Kwisha yani ndio imeisha.
Amen.
Ndio basi imeisha. Naenda pamoja eh? Shetani asikwambia sasa umeomba hakuna kitu kilichotokea na nini. Na ukitaka kuwa mtu mshindi katika ulimwengu wa kiroho, kuwa mtu shujaa kwenye maombi.